Ulipoumbwa na Mungu uliumbwa ukiwa mkamilifu, lakini ni wapi ulishukia? Ni mazingira gani ulishukia? Ni mikono gani ulishukia ambayo imekushape ikakutengeneza mpaka ukafika hapo ulipofika leo? Tulitoka kwa Mungu tukiwa wazuri na akili nzuri kabisa zinazomjua Mungu, lakini tunambariki Mungu ambaye alikuwa na mpango mzuri toka mwanzo, pamoja na kwamba adui alikuja kuharibu ule mpango wa Mungu aliokuwa ameweka mwanzo alipomweka Adam na Eva katika bustani ya Eden. Adui alikuja kaharibu, ikamfanya Adamu akapoteza kile ambacho alichokuwa amepewa na Mungu. Lakini tunambariki Mungu kwa ajili ya huruma zake na rehema zake, aliamua kufanya mpango wa wokovu, akamwachilia Yesu Kristo ili mimi na wewe wale ambao tulikuwa tumepoteza kupitia Adam tuweze kurejeshewa ile hali yetu ya mwanzo. Haleluya. Kwa kupitia Kristo tunapokuja kufika mahali fulani katika kule kupotea kwetu, katika yale mazingira ambayo yameharibu ile yule mtu ambaye alitoka kwa Mungu, neema ya Mungu inapofika majira ndio unakuta mtu anaamua kukata shauri na kuokoka.
Amen.
Maanake Mungu anakuwa anaanza mchakato wa kuanza kukukumbusha wewe ulitoka wapi, ili uanze kuishi sawasawa na yule mtu anavyoonekana mbinguni. Mungu alituokoa kutoka katika nguvu za giza. Ukisoma katika kitabu cha Wakolosai mlango wa kwanza, akatuhamisha akatuingiza kwenye ufalme wake. Maanake alitutoa katika yale mazingira ambayo yalikuwa yanaharibu kila ambacho Mungu alituumba nacho, akaturejesha kwake ili atukumbushe kwanza sisi na kina nani, alafu tufananie vile alivyotuumba kama yule mtu anavyoonekana mbinguni, halafu tuanze kumwakilisha na kutembea sawa sawa na alivyokusudia toka wakati tunatoka kwake.